Hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya. Na hii ni session ya mwisho. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 17 mstari wa 11. Zaburi sura ya 17 mstari wa 11. Nataka nizungumzie vitu vya muhimu sana leo. Zaburi sura ya 17 mstari wa 11. Zaburi sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasemaje? Alafu kuyakaza macho yao watuangushe chini. Sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Nataka nikuonyeshe baadhi ya mistari uone ya kwamba adui hawezi kukubali hata kidogo uinuke na kuchukua hatua. Leo nataka nikufundishe vizuri na unielewe, hawezi kukubali. Anasema sasa, huyu ni Daudi, wametuzunguka hatua zetu. Imagine hawa ni maadui wamezunguka hatua za Daudi na kuyakaza, yaani wanatuangalia kwa macho makali, sema hawezi kuinuka huyu, lazima aanguke chini. Anainuka, anaenda wapi? Anachukua hatua gani? Anaenda wapi? Wametuzunguka bila sema hatua zetu. Imagine hatua zako zinaweza zikazungukwa na maadui, alafu wanayakaza macho yao kukuangusha chini. Sasa wametuzunguka hatua zetu, Kiingereza imetumia neno compassed us in our step. Tafsiri ya Kiebrania, unajua Biblia kwenye eneo la Agano la Kale imetafsiriwa Kiebrania, alafu Agano Jipya ni Kigiriki. Kiebrania cha hilo neno wametuzunguka, usihangaike kuandika haya maneno, mimi nitatafsiri. Ni sababu, sobab kwa pronunciation, kwa kulitamka sobab, ndo tafsiri ya neno la Kiebrania kwenye ile neno la Kiswahili wametuzunguka. Sasa hili neno sobab lina maana mbili za muhimu sana, lina maana mbili za muhimu sana. Ninaomba usipoteze point hata moja kwa bidii zote. Lina maana mbili za muhimu sana ambazo nataka uziandike. Wametuzunguka, andika neno wametuzunguka, wametuzunguka, alafu weka hata kama ni kabalet kanukta fulani kuonyesha ni point. Moja, wameweka mipaka ili kuzuia kwenda kwetu. Neno hatua zetu limetafsiriwa Kiingereza kama going, our going, kwenda kwetu. Kwa hiyo wameweka mipaka ili kuzuia kwenda kwetu. Adui anaweza kuweka mipaka kuzuia kwenda kwako. Kwa wanaposema wametuzunguka, manake wameweka mipaka ili kutuzuia kwenda kwetu, ili kuzuia kwenda kwetu. Yaani manake wameweka mipaka ili kutuzuia tusiende. Manake ndio hiyo, wameweka mipaka. Ni kama mtu ambaye amekaa kwenye jengo lenye kuta nne, akisema akimbie sana, kuna ukuta huko pale. Sasa inabidi, unajua, kwa mfano nikisema niondoke hapa kwa mbio kali sana sitaweza kwa sababu ukuta uko hapa, si ni sawa? Sasa inabidi nipunguze spidi nisiende kugonga ukuta. Kwa hiyo wameweka mipaka ili kuzuia kwenda kwetu. Alafu maana ya pili ametuzunguka ni wameondoa au wamegeuza kwenda kwetu. Wameondoa au wamegeuza kwenda kwetu. They have turned our goings. Wameondoa au wamegeuza kwenda kwetu. Wameondoa au wamegeuza kwenda kwetu. Hiyo ni maana ya pili ya hilo neno wametuzunguka kwa tafsiri ya Kiebrania, sobab. Wameondoa au wamegeuza kwenda kwetu. Imagine adui anaweza kugeuza kwenda kwako, anaweza kuondoa kwenda kwako. Mwingine alishaanza kwenda, alafu kuna vitu vikatokea, kaondoa kwenda kwako, unashangaa mtu akageuka kaacha. Na baada ya hizi point taomba kwa dakika angalau hata mbili. Adui wametuzunguka kwenda kwetu, hawataki tuende. Yaani kuna vitu unaweza kuzunguka kama maadui, alafu hawataki uende, hawataki uchukue hatua, hawataki hata siku moja. Wameona umenuka na jambo fulani, hawataki. Wameweka mipaka kila upande, usiende. Uendelee kuombaomba, uendelee kulialia kwenye ndoa, uendelee kuhangaika, uendelee kuwa hivyo hivyo kiuchumi. Wametuzunguka kwenda kwetu, wameweka mipaka au wameondoa na kugeuza. Tulikuwa tunaenda hivi alafu wakageuza, wakatugeuza. Fungua kitabu cha, unaona pale mbele wamesema wameyakaza macho yao watuangushe chini. Yaani lengo ni usipige hatua, wameyakaza macho yao watuangushe chini. Zaburi 89 mstari wa 51. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Ambayo adui zako wamefanyaje?
Alafu e Bwana, naam, wamezisimanga hatua za masihi wako. Wamezisimanga. Kule tumesema wamezunguka hatua zako, hapo anasema wamezisimanga hatua za masihi wako. Masihi ni nani? Ni mtu aliyepakwa mafuta. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema tumekwisha kupakwa mafuta na yeye aliye wa juu. Kwa hiyo manake wewe umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo wewe ni Masihi. Kwa hiyo manake nini? Wamezisimanga hatua za masihi wako, wamezisimanga hatua zako. Kuna wakati adui huzisimanga hatua zako, hataki uchukue hatua, wamezisimanga. Nataka nionyeshe hapa, alafu tutapata muda wa kukamata dakika 5. Wamezisimanga hatua zako. Kuna wakati mwingine adui anasimanga hatua zako. Sasa hili neno wamezisimanga kwa lugha ya Kiingereza limetafsiriwa kama reproached the footsteps of thine anointed. Reproached. Reproach ni neno fulani, ni kama dharau fulani hivi, kejeli fulani hivi. Sasa anaposema wamezisimanga, ngoja nikupe tafsiri ya Kiebrania. Kiebrania limetafsiriwa kama, wewe achana nalo hili, litakuumiza kichwa. Khauraf. Khauraf lina maana mbili za muhimu sana ambazo nilizipenda. Maana ya kwanza ya wamezisimanga, andika, wamenivuta nisichukue hatua, to pull. Ili neno maana yake ni to pull, wamenivuta nisichukue hatua. Nakomba kidogo Pastor Majaliwa. Wamenivuta nisichukue hatua. Mniangalie, mniangalie wote kidogo kidogo, alafu mtaandika. Mniangalie, angalia upande ule kule. Ehe. Sasa tukisema khauraf, wamezisimanga, maana yake jaribu kupiga hatua, jaribu kupiga hatua, jaribu kupiga hatua, jaribu kupiga hatua. Ndio wanafanya hivi, wamenivuta nisichukue hatua. Kwa maadui unaweza kuwa unasema nataka niinuke kwenye hili jambo, nataka nianze hili jambo. Nitakuonyesha leo aina za maadui ambao wanaweza kumsimanga mtu. Maadui wanakusimanga, maanake wanakuvuta, jaribu tena, wanakuvuta, wanakuvuta, wanakuvuta. Kwa kama hujatrainiwa vizuri, utakao uchukue hatua. Utakwenda kukaa. Maana nyingine ni wamenivuta nisichukue hatua. Alafu andika wamenipinga nisichukue hatua, to defy. Wamenipinga nisichukue hatua. Kila ukiweka lengo ya kwamba nitaanza kutembea vizuri na Mungu mwezi huu, unashangaa wanakuvuta usichukue hatua, wanakuvuta usije kanisani Jumapili ulale nyumbani, wanakuvuta ukae kazini mpaka na Jumapili. Ukisema naanza kutoa sadaka vizuri mwezi huu, naanza kutoa sadaka zaka vizuri mwezi huu, unaanza kidogo, wanakuvuta usichukue hatua. Ukisema nianze hiyo biashara, wanakuvuta usichukue hatua. Alafu nyingine wanakupinga. Njoo tena mchungaji, wanakupinga usichukue hatua. Unajua ile ya kuvuta, hii kauraf, ile ya kuvuta ni kama wanakuwa nyuma yako kuvuta. Alafu hii ya kupinga, njoo kwa mbele, njoo kwa mbele. Niangalie mimi sasa. Alafu jaribu kupita. Jaribu kupita kwa nguvu. Kwa hiyo wanafanya hivi, jaribu kupita kwa nguvu. Fanya hivi, chukui. Haya ndio mizimu ya nyumbani kwenu, chukui. Jaribu kupita kule, jaribu kupita kule. Jaribu uchukui. Unakuja hivi, uchukui. Ndio hivi. Wanampinga mtu asichukue hatua. Harafu. Zaburi 140 mstari wa 4. Sio kaleta mchezo kwenye ile eneo. Unashangaa wewe, yani ushuhuda wako kanisani wewe ni mtu wa kupanda na kushuka tu. Ndivyo wanavyofanya adui, wanasimanga hatua zako, wanakusimanga. Hii nani? Atasimama moja kwenye wokovu. Eh? Yeye ni nani? Hakuna mtu amewahi kuokoka kwenye nyumba hii. Yeye ni nani? Wanakusimanga. Wana watu wengi wamesimangwa na kweli wamepotea. Watu wangapi walikuwa hapo kanisani wanaenda vizuri, akishangaa baadaye simangwa. Haya, Zaburi 140 mstari wa 4, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, alafu unihifadhi na mtu wa jeuri, alafu waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Umeona kule wamezizunguka hapo ile 89:51 wamezisimanga hapo, wanafanyaje? Wanawaza kuzipotosha hatua zako. Kwa hiyo kuna wakati ambao adui anawaza kuzipotosha hatua zako. Kiingereza imetumia neno zuri sana, overthrow my going. So the enemy, he wants to overthrow my going, to overthrow my going. Kuzipotosha kwa tafsiri ya Kiebrania limetafsiriwa kama The church. Ehe, the church. Ndio mtafsiriwa hivyo, usihangaike nayo haya. Haya, lengo langu ni nipe hizi maana ambazo napaswa kuziandika. Kuzipotosha, maana ya kwanza andika. Kuzipotosha, unaweza kuandika neno kuzipotosha, alafu kaanza kuandika maana yake hapo chini. Kuzipotosha. Maana ya kwanza ni kuziangusha hatua zangu. Kuziangusha, overthrow, maana yake ni to push down, to cast down. Nataka kuziangusha hatua zangu. Maana yake ni kuziangusha hatua zangu. Nataka kuziangusha hatua zangu. Ulishaanza kuja kanisani vizuri, unashangaa ghafla kuna kitu kinatokea. Lengo nini? Kuziangusha hatua zangu. Watu wengi hapa kanisani nilimwombea mara ya kwanza pepo akatoka. Angeweka bidii ya kwenda na Mungu vizuri, hiyo historia ingekatikia pale pale. Lakini changamoto kubwa ni kwamba unapomwombea mtu akafunguliwa, yale mapepo na zile nguvu za giza zinatoka kwenye mwili wake. Zikitoka kwa mwili wake, alafu zinaanza kuwa kama mazingira ya upinzani. Naeleweka kanisa? Zinatoka ndani yake, unazitoa ndani kwenye mwili, zinaanza kuwa kama mazingira ya upinzani, kama upepo nje. Zinasababisha upepo, alafu zinasababisha vikwazo vingi ili kuziangusha hatua zako, to push down, to cast down. Hawataki kuona unaenda na Mungu vizuri. Twende tuangalie washirika wangapi. Anaweza kuomba vizuri Jumatatu, akaomba mpaka nguvu za giza zikajisikia kwamba leo zilipata cha moto kidogo kwa masaa kadhaa. Jumanne cheki, Jumanne waangalia, hawaombagi Jumanne tena, Jumatano hawaombi. Kwa nini? Adui amekuja akasema, wewe ni nani? Kwenye familia kuna mtu anayeomba sana, wanaangusha hatua zako. Unashangaa Jumanne hawezi kuomba. Na ndio mmejaa hapa. Siri ni ya kwako, mmejaa humu. Unaombaga kwa matukio, kwa sababu ukishaomba kidogo hivi wanaziangusha hatua zako. Unaacha kuomba. Ukienda na Mungu vizuri hivi unashangaa wameangusha hatua zako. Kuna watu mahali hapa ambao mmechomokea leo, mna wiki tatu mjaonekana kanisani. Ndivyo unavyofanya. Usifikiri ni wewe. Unajua, wakati mwingine adui kutengenezea safari. Nimekuja kugundua ni jambo la kipepo liko kwenye mji huu na kwenye hizi kanda, hivi miji vidogodogo ambavyo viko upande huu. Watu wanaendeshwa na nguvu za giza. Akia kidogo, nimeenda kusalimia Katoro mchungaji. Kidogo niko Mwakitorio mchungaji niombee. Sio wao. Yaani ni wakati alikuwa yuko hoti vizuri rohoni. Alipoanza kukamata moto vizuri rohoni, pepo akasemaje? Tumpeleke kwa shangazi, tumpeleke kwa shangazi, tumpeleke kwa shangazi. Wanaangusha hatua zako. Huyo mchungaji, naomba nibariki. Unaenda wapi? Masumbwi. Kwa hiyo akienda Masumbwi anakaa Jumapili hizi tatu, yuko kijijini, anamezwa. Akirudi kama anakaa zingine tatu kupumzika. Ukitaka kujua huyu mtu amelogwa, safari nyingi. Sikiliza kwa makini. Kuna mambo mengi ya kushughulikia kwenye maisha yako. Iko kiherehere, mara niko kwa shangazi, mara niko Uloa, mara niko Siushetu. Akili yako haicharge. Muda wa maisha unaondoka. Hii miguu ya kiherehere hii itakuponza. Kila siku baki kaa nyumbani kwako. Mume wako mwenyewe hajatulia na analala na wengine zaidi. Ukikaa vibaya anakuja nao chumbani kwako. Unaona kabisa mume wako hajatulia kwenye ndoa, alafu unazurura tu. Ni mapepo nyumbani kwako yanafanya uzurure. Nimegundua ni kitu cha kipepo sana kiko huku. Kuna hivyo vitu. Kuzitoa nje ya mstari, hilo neno la the church, kuzitoa nje ya mstari, drive away. Wanataka wazitoe hatua zako nje ya mstari. Na hiyo unashangaa unaangukia kwenye dhambi. Ukiangukia kwenye dhambi unahukumiwa, unaacha kuomba na kuwa mdhaifu. Tukikwambia omba unaona kama Mungu atanisikiaje tena. Wamezitoa kwenye mstari wa hatua zako. Alafu maana nyingine kuzifukuza, chase. Kuzifukuza, wamezifukuza ndio kuzipotosha, andika. Kuzipotosha, kuzifukuza, wamezifukuza hatua zangu. Toka hapa, sisi waga tuendage hivi. Ulishaanza biashara. Wadada wengi wameanza kujifunza cherehani wiki mbili. Baada ya wiki mbili kujifunza cherehani, mm? Kuzifukuza hatua zako, wanakufukuza. Unashangaa ulishaanza kujifunza cherehani, mizima imeonekana na unashangaa unafanya kazi Tinde, ni mfanyakazi wa ndani. Yaani ulishaanza kidogo kujifunza cherehani, wamefukuza hatua zako. Yaani kufukuzwa maana yake ni kupotezwa kweli.
Afu ya mwisho kuziharibu hatua zangu. Manake kupotosha ni kuziharibu, ruin. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18. Ndio mambo ambayo napigiwa simu na watu wengi kutoka mtandaoni. Anakwambia pastor, hakuna mtu wa maana nyumbani kwetu, hakuna mtu mwenye maendeleo nyumbani kwetu. Mmoja akaja akaniambia hivi, huyu alinifurahisha sana. Akaniambia hivi, kwenye familia yetu ukitaka uishi maisha marefu usiwe na maisha makubwa. Ukitaka kuwa na maisha marefu, ukitaka kuishi miaka mingi, usiwe na maisha makubwa. Uwe maskini maskini, omba omba, hangaika hangaika, umekaa vizuri, hangaika tena, hapo utaishi miaka mingi, utakuwa hata na miaka 100. Lakini kosea kuanza kushika milioni, wanakuwa asubuhi. Yaani maana yake vile viringe vya nyumbani kwenu vimeandika hivi, ole wa atakaye shika milioni, anakuja kaburini kuja kutuona wazee wake ambao hatukujua nini maana 10,000. Eh? Ni watu. That's why wengine hapo tumefikaje huko? Tumefika kwa principle nyingi. Yaani tunaenda na maneema mengi, neema ya maombi, neema ya utoaji, neema ya ibada, neema ya kuwa chini ya watu. Yaani tuna maneema mingi mpaka mazee yenu ya kuyaona hivi na yenyewe ni mengi unajua. Kama Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Manake na chief nisemaje, chief demons wa nyumbani kwenu na wenyewe wako wengi. Wako wengi na wenyewe wanapaswa kukuona unakuja na mavitu zaidi ya 10. Ni mtoaji, ni mwombaji, unahudhuria ibada. Wakikuona hivi sema hey, tunaweza tukamtoa yeye, lakini cheki, una baba yako kiroho nyuma yako, naye anakuja nyuma, sema Mwacheni apite. Ndio maana tunafanya, ndio maana tumefika hapa. Haya bwana, Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Yaani sikiliza, unaweza kuishi hapo. Wanatuvizia hatua zetu, hatuwezi kwenda katika njia zetu. Maana yake nini? Biblia inasema hawapotoshi safu zao. Watu wa siku za mwisho Mungu ameweka kwenye maeneo yao. Lakini cheki, wanatuvizia hata hatuwezi kutoka. Sasa hawa ndio wameadvance, wanatuvizia tusitoke hata kutoka. Hatuende kwenye njia zetu. Karamashanda rabakoso rikarabasako vila asko vila manda. Kwa dakika mbili tuombe, tubakishe na maadui wengine, mimi nitakuja kuwafundisha hao, ila wale wa kiroho tuwashughulikie kwa dakika mbili, nitakuonyesha wengine, ila hao wa kiroho, kama ni roho za kifamilia mapepo yote, kama ni ya kifamilia, kama ni mapepo ya eneo, kama ni mapepo ya nyumbani kwenu, kama ni ya kwako binafsi, kwa sababu kuna wengine wana ya kwao binafsi, tunaenda kuweka moto kinyume nao. Sema amen. Amen. Neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linaenda kinyume na wao. Tunaenda kuomba kinyume na maadui yao ambao moja wanakuzunguka, alafu wanakuwekea mipaka kuzuia, alafu wanakusimanga. Ngine nimesemaje hapo? Nimesema wanakuzingira au wanakuzunguka, alafu nikasema wanakusimanga, kwingine wanakupotosha, wanapotosha hatua zako. Adui yote wa kiroho ambaye anatafuta kunizuia, anatafuta kupotosha hatua zangu, anatafuta kuzisimanga hatua zangu, anazivizia hatua zangu, naweka moto kinyume naye. Inua sauti yako, anza kuomba hapo hapo ulipokaa. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Rama kopera aska vila manda ramasaya katalama katorobosa. Tunawapiga, tunawapiga katika jina la Yesu. Nipate watu wenye hasira hapa. Rekopakata, tunawapiga wa jagadagadagadagada, wale ambao wako karibu, wapo kinyume na hatua zako, tunawapiga karama santaraba, tunaachilia moto kinyume nao, tunalipeleka neno la Mungu kinyume nao, moto uharibu kwa jina la Yesu. Hawataki ufanye hiyo biashara, moto uharibu kwa jina la Yesu. Hawataki kuchukua hatua ya kiroho, moto uharibu kwa jina la Yesu. Hawataki uwe mwombaji kwenye familia, moto uharibu kwa jina la Yesu. Rekopakatakata ya manderebo. Yes, omba rikarabagadabalagadabaраga Mandeketerebrovelegete. Hawataki kuona mtu wa maana kwenye familia. Moto uharibu kwa jina la Yesu. Mungu ni moto lao. Hawataki kuona mfanyabiashara mkubwa. Moto uharibu kwa jina la Yesu. Waliozingira moto na wenyewe wapige, wapige kila upande. Wanaotafuta kusimanga hatua zangu, upanga wa Roho uwe kinyume nao. Ropokotopa. Wanaotafuta kusimanga hatua za ABC Global kama moto, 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 moto uende kinyume na maneno yao, moto uende kinyume nao, moto, moto kwa jina la Yesu. Rakatakapayanda raba rikaramande koterebakaya zelemakataya mandarabakosa randa. Watu wanafunguliwa, nguvu za giza zinawachia. Endelea kuomba, moto unawaharibu, moto unawaharibu pepo kwenye mwili wako ambao wanakuzuia kuchukua hatua, na wapiga kamata moto, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hutaki ndoa ikae vizuri, na kupiga kwa jina la Yesu. Hutaki huyo mtu awe ni mtu imara katika imani, na kupiga kwa jina la Yesu. Hutaki huyo mtu ainuke kiuchumi, na kupiga kwa jina la Yesu. Hutaki huyo mtu awe na ndoa nzuri, na kupiga kwa jina la Yesu. Hutaki huyo mtu rama kata yabaya reketeleba, hutaki awe anakuja ibadani kwa uhuru, na kupiga kwa jina la Yesu. Hutaki akae kwenye jambo moja, unataka kuzivizia hatua zake ili asiende kwenye njia yake. Tunakupiga, tunakupiga. Omba kwa imani kwa dakika moja. Panga wa Roho uende kinyume nao, kinyume na ABC Global kama repokotorobo, wanaenda kinyume na ABC Global kama upanga uende kinyume nao, ropokotopara zelima katapaya. Yes, nguvu za giza zinawachilia watu ramakota reketereba. Kamba zinatoka kwenye miguu yako ya rohoni, kamba zinatoka kwenye mikono yako ya rohoni. Nasikia kelele za minyororo katika minyororo na katika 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 katika. Nasikia minyororo na katika kwa ulimwengu wa roho, katika kwa jina la Yesu. Moto kuyeyusha minyororo ya kipepo katika kwa jina la Yesu. Moto kuyeyusha minyororo ya kipepo, minyororo ya kipepo inakatika katika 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 katika. Moto unapita kwenye mikono, moto unapita kwa jina la Yesu. Akaitoa miguu yangu kwenye udongo wa utelezi, akaiweka mwambani. Bwana anaitoa miguu yako kwenye udongo wa utelezi, anakuweka mwambani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali yako ya kiroho inaachiliwa, hali yako ya kiuchumi inaachiliwa, hali yako inaachiliwa, hali yako kwenye ndoa inaachiliwa. Karobo shandarabakosa. Amen. Nini ufanye ili kuchukua hatua? Nisikilize kwa makini. Nini ufanye ili kuchukua hatua? Nini ufanye ili kuchukua hatua? Moja, unapaswa kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako. Unapaswa kujitia nguvu. Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao na waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Kuna watu ambao vitu vyao vimechukuliwa mateka. Kuna watu ambao vitu vyao vimechomwa, walianza vikachomwa moto kipepo. Kuchomwa moto ni kupotoshwa, kuharibiwa. Walipiga kahatua kazuri, akafungua kaduka kazuri, kakachoma moto rohoni, kakaisha. Kuna watu ambao wametekwa, vitu vyao vimetekwa. Angalia. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Imagine wanaume wanajeshi wanalia mpaka nguvu za kulia zinaisha, wanalia mpaka nguvu za kulia zinaisha. Jaribu kufikiria, wanalia mpaka nguvu za kulia zinaisha. Mstari wa 5, na wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Imagine Daudi naye akapata jambo jingine zaidi. Watu wanasema pigwa kwa mawe. Just think about that. Imagine wanakugeuka nao wenzako mliokuwa mnalia pamoja. Kwa maana nafsi za watu wale Wote walisononeka, nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Mstari unaofuata, kipengele cha mstari huo, mstari wa sita. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Daudi akajitia nguvu, akachukua hatua, akasemaje? Ah, kwa nini nilie hivi? Haiwezekani kuwarudisha. Na kuombea huo unatembea na wazo kama hilo, wakati wenzako wanalia. Daudi akainuka akasemaje? Ah, I am David, mi ndiye ambaye nilimwangusha Goliath. Nimeshashinda vitu vingi sana mpaka sasa hivi. Kwa nini baki kulia? Kwa nini endelee kulia? Ndo kuna wakati kwenye maisha ukiona kitu kimeharibika, ni kama mambo hayajaenda vizuri, amka, jiambie, kwa nini niendelee kulia? Kwa nini nikae hapa? Kwa nini niendelee kukaa hapa? Inuka, jitie nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Alafu alivyojitia nguvu akauliza kwa Bwana, Bwana, nikiwafuata nitawapata? Bwana akamwambia utawapata. Kwa hiyo niende? Nenda. Alivyojitia nguvu katika Bwana akachukua hatua, nenda. Akaenda. Ametoka kwenda na habari njema kukata hizi stori zote. Habari njema ni kwamba alipata vitu vyote akavirudisha. Ukijenga ujasiri kwa Mungu, ukajitia nguvu katika Bwana, umeshapata hilo wazo linakwambia anza kufanya kitu fulani. Ukinuka ukajitia nguvu katika Bwana, haijalishi mazingira yako yamekaa kinamna gani, ujue Bwana anatoka pamoja na wewe. Hiyo ndio habari njema. Ukijitia nguvu katika Bwana, Bwana anatoka pamoja na wewe. Naomba nirudie, ukijitia nguvu katika Bwana, Bwana anatoka pamoja na wewe. Ukijitia nguvu katika Bwana, Bwana anatoka pamoja na wewe. Mara hii ujasiri nimeweka kwa Bwana. Hapajawahi kuwa na mtu kwenye nyumba yetu au kwenye familia yetu, baba aliwahi kumiliki gari miaka fulani. Sasa hivi hakuna mtu ambaye hata na baiskeli. Jitie nguvu katika Bwana. Nunua la kwanza la kwako. Linanunuliwaje? Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Watu mkasirikeni. Kwenye nyumba yenu hakuna hata mtu mwenye pikipiki, wote ni miguu. Hata magari ya watu, kuna watu mko mahali hapa, hata gari la mtu hujawahi kupanda. Kwa maana hata hujui kinachoitwa siti za gari ni nini, alafu naomba nusu saa. Kuna wakati lazima ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako na kumuuliza hivi, Bwana, kuna familia zilikusudiwa ziwe na magari na nyumba nzuri, zingine tuishie kwenye mahangaiko. Bwana atakwambia hapana. Alafu unamuuliza Bwana, kwa hiyo jenga, kwa hiyo nunua gari, kwa hiyo nunua pikipiki nyingi. Sinaongea unabii wa mtu mmoja eh? Ndio naongea unabii. Inuka, nunua ya kwanza. Naanzia wapi? Anza hapo hapo. Wapi Bwana? 10,000 hiyo hiyo. Ah, Bwana unamaanisha 10,000 itajenga? Itajenga ndio. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu iko na mimi kidogo, pamoja na Mungu kinatosha kujenga nyumba. Ah. Baba, hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na biashara kubwa. Anza wewe. Naanzaje Bwana, sina mtaji. Una shilingi ngapi? Na 5,000. 5,000 itafanya nini? Anza na 5,000. Inakuwaje kwaje Bwana? Japo mwanzo wako utakuwa mdogo. Nini kinatokea Bwana? Endelea tu. Kwa hiyo niendelee, endelea tu. Kwa hiyo niendelee, endelea tu. Nini kinatokea Bwana? Mwisho wako utakuwa mkubwa. Sema amen kama una imani. Karamasota librahanda koskavila. Zaburi 138 mstari wa pili. Mstari wa pili na watatu. Mstari wa tatu, nafikiri mstari wa tatu ndio muhimu zaidi. Zaburi 138 mstari wa tatu. Zaburi 138 mstari wa tatu. Kimbia chapchap eh? Utakuwa umenisaidia sana. Zaburi 138 mstari wa tatu. Okay, anasema hivi, siku ile niliyokuita uliniitikia. Ilikuwa ni shida hii. Ilikuwa ni shida hii. Angalia kinachosema pale, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Naomba nikusomee tafsiri ya New King James Version, NKJV. Inasema hivi, in the day when I cried out, ile siku nilipolia kwa uchungu. Anasema hivi, you answered me, uliniitikia. Alafu angalia kinachosema kwenye New King James Version, and made me bold with strength in my soul. Kuna wakati Daudi aliomba, mnisikie, kuna wakati Daudi alilia akaomba, Bwana akumpa majibu alichokiomba, ila akamfanya kuwa jasiri.
Mnapata point yangu? Kuna wakati vipi tena? Haya, msikilize. Kuna wakati mtu yuko kwenye changamoto, yuko kwenye shida, Bwana hajamjibu kwa kumtatulia ile shida. Alichomfanya Bwana akampa ujasiri, akampa ujasiri kwenye nafsi yake. Unajua nini maana ya kumpa ujasiri kwenye nafsi yake? Akainuka katikati ya matatizo, akainuka katikati ya changamoto, akaanza kuchukua hatua na kwenda katikati ya changamoto. Kuna wakati Mungu hata kujibu kwa kukupa hela. Kuna wakati Mungu atakupa nini? Ujasiri. Yes, kuna wakati Mungu atakupa ujasiri wa kuinuka katikati ya mazingira magumu, alafu ukajitingisha ukasema hivi, no way. Ya, ukasimama. Watu wakwambia kwamba yule pale anadaiwa, hakuna shida, unatoka. Yule pale amepoteza hiki, hakuna shida. Yule pale ameuza nyumba yake, hakuna shida. Kuna wakati mwingine mazingira ni kejeli, matusi kila mahali, na ni kama vile unaogopa watu, ni kama vile unaogopa wale watu ambao ulikuwa unawafikia, lakini Bwana anakufanyia kitu gani? Wala hakujibu hiyo shida, anakufanya kuwa jasiri uonekane mbele yao. Mungu akupe huo ujasiri kwa jina la Yesu. Mungu akupe huo ujasiri kwa jina la Yesu. Mungu akupe huo ujasiri kwa jina la Yesu. Sisi kwa makini, wana status yao moyoni. Kuna kitu anacho moyoni kwa habari yako, na ni kama unawaogopa, lakini mara hii unawaangalia kama ambaye hajapoteza, kama ambaye hajaharibikiwa, kama ambaye hajafilisika, kama ambaye hajarudi nyuma. Kumbe uliwahi kurudi nyuma, lakini mara hii Bwana anaku grant, anakupa zawadi ya ujasiri, unaonekana mbele hayo mambo hayo hayo yale kupiga Aramakoske vila manda. Hii ndo inaitwa ushindi wa Donald Trump.
Amen.
Kama hujawahi kuona aina hii ya ushindi, ni ushindi wa Donald Trump. Ulikuwa rais ukafeli. Ndani ya muda mfupi nafasi ikachukuliwa na mtu mwingine. Unawezaje kurudi kwa watu wale wale ambao ulifeli kwao, alafu ukawaaminisha kwamba utakuwa rais wakati ulipinduliwa na mwingine? Wapi? Kwenye historia ya dunia haijawahi kutokea. But this man of God, kuna kitu kilimwambia ndani, unakuwa rais tena. Mazingira namwambia utakuwaje rais wakati ulipoteza nafasi ya urais? Nitakuwa rais tena. Ndani yake kuna mtu alikuwa anamwambia utakuwa rais tena, ambaye ni Mungu. Akaenda kuchukua fomu. Nafikiri ni sio jambo dogo kuchukua fomu wakati ulifeli. Akachukua fomu, akaanza kuonekana, akaanza kupinga ushoga. Wakaambia hivi, angalia, ukiwapinga mashoga wote kwenye nchi na ni wengi, hawatakupigia kura. Mzee akasemaje? Tunaamini ya kwamba sisi ambao sio mashoga ni wengi kuliko mashoga. Tena mashoga ni wachache, mpaka watembei nje, hawana ujasiri, ni wachache mno, wanafanya kwa kujificha ndani, ila sisi ni wengi mpaka tunatembea nje. Kwa hiyo mashoga wasiponipigia kura, wananchi wengine wengi watanipigia kura. Mambo mengi, mambo mengi yakaanza kufunika Donald Trump asichukue hatua, lakini akachukua hatua. Kilichotokea ni kwamba sasa hivi mzee wa watu ni rais. Ay, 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 kuna vitu kwenye maisha vinakuonyesha Mungu yukoje, vinakuonyesha dimension ya Mungu ikoje. Kuna wakati Bwana anakupa tu ujasiri kama alivyompa Donald Trump. Bwana akupe ujasiri na wewe. Bwana akupe ujasiri na wewe. Yes, jitie nguvu katika Bwana. Nalifuata hili jambo na hamna retreat. Eh? Bwana nyewe mnawashaga ule wimbo wa Rose Muhando, no retreat, no surrender. Yeye anasema, eh? Msijifanya mjui. Eh? No retreat, no surrender. Yeye anasema kama atapinda. Eh? Mbili, acha kuangalia maadui, upinzani na mazingira. Anza kuliangalia wazo, agizo au maelekezo anayokupa Mungu. Acha kuangalia maadui, upinzani au mazingira. Acha kuangalia mazingira. Mama Enjo, njoo kidogo, kimbia. Njoo Mama Enjo, kimbia. Nikupe ka kipande kadogo tu cha Mama Enjo, ushuhuda wake kadogo tu nilikasikia ofisini. Unajua washirika wana shuhuda nyingi alafu hawaongeagi. Siku akija kuongea mbele yako unasema ndio mambo yaliyotokea. Njoo sogea tu hapa mbele. Mama Enjo bwana alikuwa anatafuta kanisa la kuabudu. Ametafuta kanisa la kuabudu akupata. Kila akienda mahali haridhiki. Siku moja akanisikia kwa njia ya redio. Aliponisikia akasema huyu ndo mchungaji sasa. Ndio namtafuta hapa mjini.
Akachukua namba ya simu. Kwanza akaacha kupika, anasema inibidi nikae nimsikilize mpaka amalize. Akachukua namba ya simu. Alafu baada ya hapo akasikia ABC Nyanga Kivulini, akaona wanahubiri akina Apostle sokoni. Akasema si ndo hawa hao. Ehe. Akachukua hatua Jumapili ya kuja mahali hapa. Alipochukua hatua ya kuja mahali hapa akaabudu. Alivyoabudu day one, alivyorudi nyumbani akakuta kikao kizito, mme wake na baadhi ya watu kwenye ukoo wao wamekaa pale, wanamwambia hivi, kuanzia leo usiende kwenye hilo kanisa. Ah, unajua mambo ni matamu. Kwa nini hilo kanisa? Kuna vitu vinamfurahishaga mimi. Kwa nini hilo kanisa? Kwa nini watu walitaki wa rohoni? Usiende kwa hilo kanisa. Wakamtajia makanisa, nenda kule, nenda pale, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, lakini usiende pale. Ehe, ulisemaje moyoni?
Moyoni nilifurahi kwanza. Nilipata furaha, nilikuwa nacheka. Lakini nikawa namuuliza Mungu, hawa niwajibu nini? Nikawauliza kwamba mnanishawishi vipi nikale chakula kwenye hoteli ambayo nyinyi hamjawahi kula? Kuna mmoja ambaye amewahi.
Mnanishawishi vipi kula chakula kwenye hoteli ambayo
Lakini pili nikawauliza, nani anayeabudu kwenye hayo makanisa kati yenu hata mmoja? Wakasema hamna. Nikamwambia inakuwaje mnanishawishi nikanywe maji ya kisima ambayo nyinyi hamjawahi kunywa? Testi yake mnaijuaje? Kungekuwa hata kuna mmoja ambaye ameshawahi kunywa yale maji, ingekuwa ni rahisi kumuelewa. Kwa hiyo mimi kule siwezi kwenda. Kwenye hiki kisima yale maji nimekunywa na ladha yake ninaifahamu, naweza kuielezea. Mimi nitaendelea kwenda na nyinyi mtaendelea kwenda huko mnakoona kwamba ni pazuri.
Kikao kaishia wapi?
Kikao kilivurugika, maana mimi baada ya kujibu vile niliondoka nikawaacha.
Kikao kaishia.
Kikaishia.
Safi kabisa. Kikao kaishia hapo. Napenda hivi vitu, ni vizuri sana. Nimeona hizo shuhuda za washirika wengi. Wanasema mume wake anambia tafuta kanisa lote kama, ila pale usiende. Ndio pana kitu. Ulimwengu wa roho kama unaliogopa ili kanisa. Na nisikilize. Miezi michache mbele wataulizana mjini hivi, watu wameenda wapi? Wataambiwa wako Nyanga Kivulini. Miezi michache mno mbele wataambiwa wako Nyanga Kivulini. Wanafanyaje? Wanasikia neno, sema amen. Angalia, aliendelea kuchukua hatua katikati ya mazingira. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 4:18, msiviangalie vinavyo bali visivyoonekana. Visivyoonekana ni wazo la kimungu, visivyoonekana ni agizo la Mungu, visivyoonekana ni maelekezo ya Mungu kwamba baki hapo kwenye hilo kanisa ndio utajengeka. Maelekezo ya Mungu, fanya biashara fulani, hivyo ndio visivyoonekana. Usiangalie mazingira yatakudanganya, mazingira yatakudanganya. Tatu, jiandae kutokuogopa na kuacha. Kuna vitu vinatiaga hofu, kuna vitu vinakujaga na mazingira ya hoga, lakini jiandae kutokuogopa. Jiandae kutokuogopa. Utakapochukua hatua ukaanza kufanya hii biashara, ukaanza kuzungusha mananasi kwenye hiyo del, ukaanza kuuza hiyo juice, ukaanza kufanya hilo jambo, ukaweka frame pale. Utakapoanza kufanya hiko kitu, maadui wana tabia ya kukufuata nyuma. Utakapochukua hatua, upinzani utainuka kujaribu kuziangusha na kuziondoa hatua zako na kuzirudisha na kurudisha pale ulipokuwa mwanzoni. Kama nilivyosema mwanzoni, utakapoinuka na kuchukua hatua, haya mambo haya yanatokea. Maadui jaribu kufuata nyuma ili wakurudishe na wakumeze. Na agizo langu ni kwamba usiogope. Mungu akisema na wewe, neno lake maana yake ni uwepo wake. Kwa akisema na wewe, ujue ataenda pamoja na wewe. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Hii ni surprise. Huu mstari nilisoma nikafurahi sana. Okay, Kutoka sura ile ya 15. Jiandae kutokuogopa na kuacha. Wanawake mlioko mahali hapo, ukiona wapinzani wanakuja kwa familia yako, kwa nini uende kule? Kwa nini mbali? Mwambie hivi, ndo kule naona Mungu anayehudumia maisha yangu kwa tofauti na siwezi kuacha. Usiogope na kuacha, kwa sababu adui ana tabia kufuata nyuma ili aziangushe na kuzipotosha hatua zako. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9. 15 mstari wa 9.
Hata na wale kwenye biashara usiogope. Usione umefeli mwanzoni ukasema ah, hapana, hapa Bwana hajaniita kwenye hili jambo. No. Kutoka 15 mstari wa 9. Tumefika hapo. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Adui akasema nitafuatia. Angalia adui anachokisema. Nitafuatia, alafu soma, endelea kusoma. Nitapata, alafu nitagawanya nyara, alafu nafsi yangu itashibishwa na wao, alafu nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Cheki adui anavyosema, nitamfuata, nitaharibu biashara yake, nitamfanya achekwe, nitamfanya mwenye nyumba amfukuze. Hivi je, kuona ya kwamba umeanza biashara mahali fulani, ilipoanza kusawi, mwenye nyumba anainuka, achia frame yangu, achia frame yangu, alafu hata hana sababu, ujue adui amekufuata. Amesema nitagawanya nyara zake, nitamnyang'anya frame, nitamuingilia mwenye nyumba wake. Ukiona mwenye nyumba amekufanyia vile, unarudi chumbani, unamwambia Bwana ndiye aliniweka hapa. Bwana akiniweka hapa mwenye nyumba anitoi, kwa sababu nyumba zote ni mali ya Bwana na yeye ni mpangaji tu. Unaambia Bwana, nguvu zote unazo wewe, na huyu ambaye ananisumbua ni mpangaji wako. Siondoki hapa, wewe ndio umeniagiza niwe hapa. Alafu mambo mazuri ndio yameanza kuja. Sasa ninyi waga mko hivi, unaanza kulia, baba, sijui nini kimenitokea. Mapepo yanakucheka, yanasema ngoja arudi tena kufanyia hivyo tena. Sipende kuwa mtoto mdogo, niangalie usoni, sipende kuwa mtoto mdogo kulialia mbele za watu mambo ya kitoto. Unakuja hapa mbele yangu eti upinzani tu wa kitoto, unaanza kulia baba, baba, baba. Baba amefanyaje? Ha? Ukiona mwenye nyumba ndo ameinuka sasa, anakwambia ondoka mahali hapa, rudi chumbani, jiambie hivi, siondoki. Si ndio uchawi wa maneno? Siondoki, Bwana ameniweka hapa, ameniweka hapa, siondoki. Alafu akija tena nakwambia hivi, ale, umejiandaa? Mwambie hakuna shida, kila jambo liko sawa, mwacha aende, rudi chumbani, siondoki Bwana. Mambo ndo yameanza kukolea hapa. Yeyote anayezungumza uovu kinyume na biashara yangu hawezi kufanikiwa. Hivyo. Hey. Alafu angalia mstari wa 10, huo ndo mstari nakupa uende nao. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunika. Sema bahari inawafunika maadui zangu. Sema nguvu za Roho Mtakatifu zinawafunika maadui zangu. Sema hawataonekana, hawatakuwa kizuizi kwangu. Sema inawafunika, wanazama kama risasi katika maji makuu kwa jina la Yesu. Sema wanazama, sema tena, sema tena, sema hawataonekana. Napaswa kuwa mkatili. Hiyo ndio mistari ya kutembea nao. Unaambiwa achie hii frame, unarudi chumbani, nasema mnazama kama risasi kwenye maji makuu. Mnazama kwa jina la Yesu. Ninyi ambao mnamchochea huyu mtu aniondoe mahali hapa, mnazama kama risasi. Nachukua neno la Bwana kama upanga wa Roho, unawatupilia huko mbali. Daudi anasema kwamba wakanizunguka, wakanizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Walinizunguka lakini waliteketea kama moto wa mabua. Nasema uongee, wewe ni mtoto wa Mungu. Fight. Wewe ukianza hizo habari za kwa nini kimetokea? Kwa nini jamani? Mbona ndo nimeanza tu? Tumekosana mahali. Haujakosana na mtu. Ndio ulimwengu wa roho ulivyo. Hujakosana na mtu. Vinaibukaga vitu vya ajabu ajabu tu. Umeanza kushika hela kwa floor. Umeanza kushika hela kwa floor. Unashangaa mtu anakuangalia sema, anashika hela, anakuja na umbea. Anakuja na kitu cha uongo. Hey. Ukisikia mambo kama wanasemaje kumekucha. Ukisikia mambo kama hayo unasema kumekucha, na pakisha kucha usilale, changamka. Unasema mnazama kama risasi, haondoki mtu. Wakiongea roho na sisi tunaongea, wakiongea ombea sisi tunaongea kwa Mungu, wakiongea uongo sisi tunaongea kweli. Mbona pata kucha? Mbona jua la haki litatuzukia tu? Mbona pana mwangaza unakuja? Sema amen. Hatuachii watu baraka zetu kwa jina la Yesu. Hatuachii watu nafasi zetu kwa jina la Yesu. Hatuachii watu, sema no. Kama ya paresh. Achiwe mtu hapa. Kepa ya malegobakaya.
Unapenda kujiambia kama anavyosemaga Baba Bishop Gwajima, nikiingia kwenye jambo limeisha. Limeisha. Nikiingia kwenye ndoa mwanaume atoki tena, imeisha hiyo. Ya, nyie hamjafundishwaga ucha fulani hivi. Ukiingia kwenye jambo limefanyaje? Limefanyaje? Ukiingia kazini kama kulikuwa kuna uchawi unafanyika fanyika, umefanyaje? Kosa niingize mahali. Ya. Lazima kieleweke ya kwamba nuru na giza vinaendana? Haviendani. Ukiingia sokoni kimefanyaje? Kimeisha. Hey, nyie mnapenda kuwa wastaarabu mno. Naona wateja hawaji. Hii ni siku ya 5, sijauza chochote. Ukiingia kwenye biashara ya vitumbua imeisha hiyo. Wateja wa vitumbua mtaa mzima na kufuata wewe. Sikiliza, unapenda haupendi? Ndakula. Hata kama vina mchanga naendelea kujikaza, utakula. Na Roho Mtakatifu anaweza kuingia kwenye kitumbua alafu michanga isionekane. Wakati Roho Mtakatifu anajua kabisa unaendelea kujiboresha zaidi. Sema watakula. Ukichukua nyanya kwenye beseni kimefanyaje? Imeisha hiyo. Hawatasema kwamba ni nyanya imebonyea, ataichukua ikiwa imefanyaje? Imebonyea. Aya, ya, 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 ya. Nataka nipate mashirika, sio washirika, mashirika. Mababe. Babe. Mantarabasai. Liko mazande koskevila. Hey, riko basai. Nimeingia kama imeisha hiyo. Kama unatoka mji maarufu Tanzania, utasemwa kila mahali kwa sababu niko wapi? Kahama. Hey, Bwana akinipeleka Iboja imefanyaje? Imeisha. Kagongo imefanyaje? Usimwachie mtu baraka zako. Ukishaingia kwenye ka frame fulani, kesi imefanyaje? Wakitokea wapo ili waingie kwenye maji makuu. Wakianza kujiinua inua hivi, wanazama kama risasi. Sema imeisha hiyo. Turudi darasani ninyi. Sio ka fry fry hapa alafu kaanza kuniletea letea na lialia kesho hapa. Nne. Nne, omba kinyume na maadui wanaokuzuia kuchukua hatua, kuziangusha hatua zako, kuzipotosha hatua zako na kuziwekea mipaka. Omba kinyume na maadui. Tena unaomba kinyume na ile introduction niliyokupa, kinyume na wale ambao wanataka kuzizuia, kuzisimanga, kuzipotosha, kuzivizia. Omba kinyume na ile mistari ya juu. Sisema ombe kinyume na mistari, yani omba kinyume na maadui ambao wanafanya yale mambo kwenye ile mistari niliyokutajia mwanzoni. Omba kinyume nao. Kwa mfano, Zaburi sura ya 17 mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Twende pale. Chap chap. Chap chap. Alama sotarabakos. Zaburi sura ya 17 mstari wa 11. Mwaka huu ndio uje kuniletea habari za kitoto kitoto hapa, nitakufukuza ofisini kwangu. Mstari wa 11, sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watuangushe chini, kama mfano wa simba atakaye kurarua maadui yao, kama mwana simba oteaye katika maoteo yake. E Bwana, hey, usimame, alafu umkabili, alafu umwinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi yangu na mtu mbaya. Sema umwinamishe. Yes. Mchungaji, tukiwaombea watu wainamishwe, huo ndio upendo. Sasa endelea kuwapenda. Maana siku hizi yani injili sasa hivi imeshambuliwa mno. Ukiongea hivi unapigwa hivi. Ukiongea hivi unapigwa hivi. Sasa huo ndio upendo mchungaji, mwache sasa. Ukiacha kutembea ukaanza kufanya hivi, ndio utakwambia huo ndio upendo. Ukianza kwenda hivi, ndio utakwambia huo ndio upendo. Bwana umwinamishe, msema umwinamishe. Omba kinyume na maadui. Una mtu anaongea kaneno fulani, kwa mfano anakwambia tutaona kaya maleko magedo barila sai. Utaona mwenyewe. Bila sema hivi, kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki.
Hutaona mimi naharibikiwa, nitaona mimi unavyoharibikiwa wewe, ili upate kujua Mungu wangu ni Mungu anayeishi, sio sanamu. Taona, Biblia imesema wewe ndio utaona. Taona, nyewe mnakaga, ameniambia nitaona, ndio utaona sasa. Umekaa hapo kimya kimya, ameniambia nitaona, umenyamaza. Unaona shangazi yako nakutajia kitu au mama yako nakutamkia kitu, my good word, unanyamaza, kinatokea. Hao ni wataalamu wa rohoni. Kapalomekatos. Unarudi kwenye madhabahu yako, naambia hivi, Baba, madhabahu yangu lazima iseme na yenyewe, na muinamisha na maneno yake yanaenda chini, hayatakuwa na yageuza, mrudie yeye. Wewe si unaona Mungu mkubwa? Yes. Nini kinatokea usipochukua hatua kwa wakati? Waebrania sura ya 10 mstari wa 35. Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri wetu na thawabu kuu. Hem, sema kwa sauti, ujasiri wangu na thawabu kuu. Sijawasikia. Sema ujasiri wangu na thawabu kuu. Kwa maana yake ujasiri peke yake una matokeo wenyewe tu peke yake. Nini kinatokea usipochukua hatua kwa wakati? Hakikisha kwamba hilo neno limekaa kichwani kwenye hiki kipengele. Waebrania 10:35. Huo ndo mstari ambao unaongoza hiki kipengele. Nini kinatokea usipochukua hatua kwa wakati? Andika hivi, thawabu maana yake ni matokeo. Thawabu maana yake ni hatua. Andika, thawabu maana yake ni matokeo. Alafu thawabu maana yake ni hatua. Thawabu maana yake ni matokeo au hatua. Biblia inaposema msiutupe ujasiri wenu, maana yake chukua hatua ya ujasiri. Tunaposema chukua hatua ya ujasiri, kwa sababu ukichukua hatua ya ujasiri ina matokeo na itakupa kwenda ngazi nyingine. Haya, usipochukua hatua nini kinatokea? Moja, andika. Usipochukua hatua unaharibu uwekezaji wa Mungu ndani yako. Uwekezaji wa Mungu, unaweza kuandika uwekezaji wa Mungu alafu andika hivyo pengele ni wazo la kimungu. Huo ni uwekezaji. Mungu akuletea wazo la kwake, maana yake amewekeza kwako. Kwa hiyo ni uwekezaji wa Mungu. Mungu akiweka wazo ndani yako la kwake kwamba ufanye biashara fulani au uanze kusoma, uanze kufanya kitu fulani, ujue ni uwekezaji. Alafu kingine, uzoefu ni uwekezaji. Mungu amekupitisha uwe na uzoefu fulani, huo ni uwekezaji, sio hasara. Upako ni uwekezaji. Upako ulionao ni uwekezaji. Akamwambia ukaponya wagonjwa, nenda hospitalini ukaombea wagonjwa. Maana yake anajaribu kuambia hivi, fanyia kazi uwekezaji wangu ulioko ndani yako. Usipoenda kuponya wagonjwa, maana yake unaharibu uwekezaji wa Mungu ndani yako. Kingine, mikono ya baraka ni uwekezaji. Mafundisho ni uwekezaji. Usipochukua hatua unaharibu uwekezaji wa Mungu ndani yako. Ndoa inazidi kuharibikia, maisha ya kiuchumi yanazidi kuharibikia. Ni kwa sababu huchukui hatua. Unaharibu uwekezaji wa mafundisho mazuri ambayo tunakufundisha hapa. Unaharibu uwekezaji wa upako ambaye nakuwa nakuombea mara kwa mara. Umeelewa vizuri ninachokisema? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Chukua hatua. Anza kuombea wagonjwa Timotheo. Anza kufundisha watu Timotheo. Chochea karama ya Mungu. Angalia kinachofuata pale. Iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Mikono yangu ilikuwa ni uwekezaji. Kwa usiharibu uwekezaji. Hello, am I communicating? Unanisikiliza au umechoka? Haya. Mikono ilikuwa ni uwekezaji. Kwa chochea karama. Maana fanyia kazi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu ya upendo na moyo wa kiasi. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari katika maneno na matendo. Sasa angalia, Mungu anaambia nenda kwa Farao kwa sababu alishawekeza kwa Musa. Alishawekeza kwa Musa. Musa ana uzoefu. Uzoefu pia ni uwekezaji. Mbili, usipochukua hatua utaendelea kukaa kwenye eneo ambalo sio lako. Andika chap chap. Usipochukua hatua utaendelea kukaa kwenye eneo ambalo sio lako. Usipochukua hatua ya kukua kiroho, usipochukua hatua ya kwanza kuomba, usipochukua hatua ya kufanya kwa kitu, utashangaa unakaa kwa eneo ambalo sio la kwako. Musa asingechukua hatua, angeendelea kuchunga kondoo wakati sio kazi yake. Wito wake ni achunge watu, tena watoe Misri kwenda Kanaani, sio kuwatoa kondoo kutoka jangwani alafu kuwapeleka kwa mzee Yethro. Haikuwa sawa. Kwa hiyo asingechukua hatua, angebaki kukaa kwenye kazi ambayo sio ya kwake. Ukichukua hatua, usipochukua hatua utaendelea kubaki kwenye eneo ambalo sio la kwako. Kama umeelewa, nisaidie kusema amen.
Utaendelea kukaa kwenye maskini wakati umaskini sio status yako. Utaendelea kukaa kwenye shida ya ndoa wakati shida ya ndoa sio haipaswi kwa fungu lako. Tatu, utabaki kwenye hatua hiyo hiyo usipochukua hatua. Petro aliendelea kubaki kuwa mtume wa Yerusalemu kwa sababu hakuchukua hatua wakati Mungu anamwambia chinja mnyama mmoja kwenye hilo tambara ambalo nimelifunua kwako. Petro akaanza kuja na story nyingi, najua toka nimezaliwa sijawahi kula mnyama najisi. Dererere. Mungu anambia lakini mimi ndo nimekwambia ule. Petro, Bwana umeanza kuvuka mipaka. Mimi nimekwambia ule. Wewe unasema najua mimi ni mtakatifu sana, sijawahi kula nguruwe. Basi. Akamwacha. Petro na mambo ya ajabu sana. Mimi si ningerukia kabisa. Nikaanza kula kwa neno la Bwana, sio kwa mapokeo ya Wayahudi, kwa neno la Bwana. Akajitetea, huduma ikaenda kwa Paulo. Paulo ndo akaigusa dunia yani. Utabaki kwenye hatua ile ile. Mwisho hautaleta wokovu duniani. Hautaleta wokovu duniani usipochukua hatua. Hautaleta wokovu kwenye familia, hautaleta wokovu kwenye kanisa, hautaleta wokovu kwenye taifa usipochukua hatua. Ukichukua hatua kuna watu utawasaidia. Ukichukua hatua kuna watu utawaponya. Ukichukua hatua kuna watu utawajenga. Ukichukua hatua ya kuanza kutafuta kanuni za kuendesha hiyo ndoa na ikawa sawa, kesho unaweza kuwasaidia watu ambao wana changamoto ya ndoa. Ukichukua hatua unaleta wokovu, lakini usipochukua hatua mambo yataendelea kukaa vile vile. Kilio kitaendelea kusikika mbinguni. Mungu atakuwa anasikia vilio vya watu, atakuwa anasikia vilio kwenye familia yenu. Usipochukua hatua unaendelea kusikia misiba, misiba na misiba na misiba na misiba. Mmelia kwa ajili ya mama mdogo, mmelia sasa kwa ajili ya baba mkubwa, mmelia si kwa ajili ya nani. Utasikia misiba ambayo haikupaswa kutokea. Hautaleta wokovu usipochukua hatua. Kama umeelewa vizuri, sema amen kubwa. Haya. Sasa nisikilize, unachukua hatua ipi? Unaweza usiandike, sio ya muhimu sana, lakini yatakuja tu kwenye ufahamu kutokana na maeneo ambayo Mungu amewaita. Kulifanyia kazi wazo la kibiashara. Kwa mfano, tunasema chukua hatua. Ni nini sasa? Fanyia kazi ile wazo la kibiashara au kufungua hiyo huduma au kufungua huo mradi. Anza hata kidogo. Kingine, unaweza kuchukua hatua ya kukua kiroho na kukua katika kumjua Mungu. Ukatoka kwenye ile level ya washirika ambaye ni lialia, washirika ambao wanapigwa tu na kitu kimoja ameanguka kule. Unachukua hatua ya kukua kiroho na kukua katika kumjua Mungu. Lakini pia unachukua hatua ya kuijenga hiyo ndoa. Ndoa inasuasua. Unachukua hatua ya kutafuta hekima za kuendesha ndoa na kuiombea ndoa yako mpaka imenyoka. Unachukua hatua ya kumwombea mume wako mpaka ameokoka. Unaweka mpaka na malengo ya kwamba miezi mitatu lazima aende kanisani. Unachukua hatua, unamshuhudia. Kuna mshirika gani hapa simkumbuki vizuri. Anasema kila akitoka kanisani alikuwa anaenda kuplay mafundisho yangu kwa mume wake. Kila akitoka kanisani lazima amfundishe. Anamwambia leo tumejifunza hivi na hivi. Hawa ndo washirika. Yaani akitoka hapa lazima amwambie mume wake amejifunza nini. Anamwambia point ya kwanza. Hivi ni nani wewe? Akaniambia anamwambia kile, afu akimsomea zile point ambaye ametuambia point ya kwanza ni kipengele hiki hapa cha pili na point zake ni hizi. That's very good. Very good. Ni neno la Mungu kuenea na kufurahiwa na wengi. Naye akaanza kusema, mchungaji wenu yuko vizuri sana. Unaona sasa? Unachukua hatua. Lakini pengine unachukua hatua kujenga nyumba. Yeah, kutoka kwenye upangaji, unaanza kununua kiwanja. Unaweka akiba ya kununua kiwanja, unaanza kujenga nyumba. Unachukua hatua ya kuoa. Ndio, au kuolewa. Unachukuaje hatua mchungaji? Unaanza kujifunza hekima za kuendesha ndoa. Sio unakaa hapa na lipstick nyingi mdomoni, alafu akili iko miguuni. Chinga kabisa. Akili iko miguuni alafu mdomo umejaa lipstick. Nini maana ya ndoa? Sikuolewa. Letea hasara duniani kabisa. Unaanza kununua vitabu vinavyohusiana na ndoa. Unaanza kukaa na mama hapa na kumwomba vikao vingi. Mama niambie hivi ndoa ikoje? Hivi napaswa kufanya nini? Nijiandaaje? Hivi wanakujaga mabinti jamani. Alafu check prayer point zao. Wanaume wanachukua hatua ya kuoa. Unazeeka unajua. Miaka anaenda tu nitaoa. Unaoa lini? Nitaoa. Nitaoa, nitaoa. Aha. Mbona uoi? Wanawake wenyewe wako wapi? Mabinti wote ambao sisi tunawalea, wewe umetokea wapi wewe? Si mabinti wote tunawalea hapa wanaomba kila siku, alafu nakosa nenda kakachukue sasa kale chakuni kale ambacho kameshajifunza uchawi. Ujifunze kwa mfumo. Shangaa kila mkilala usiku na shangaa uko chini.
Nenda kachukue kilichoandaliwa na bibi. Akajui kuomba, kakuangalia tu hivi, umesinzia. Umetoka hapa na roho ya maombi, ukifika nyumbani kana kuangalia tu hivi. Melala. Yesu ndo mnapenda. Yaani ukitaka kuoa unaanza, kuna kabinti yako. Kuna kabinti yako. Kuna kabinti yako. Utaletewa kachawi. Unawakataa mabinti zetu tuliowalea hapo wameshapikika. Wako sawa. Eti unasema natafuta mke, natafuta mke. Acha mambo ya uongo. Na unajua una uongo na kutesa. Alafu ni uongo na unafiki. Eti natafuta mke nimekosa. Mabinti wote. Mabinti wamejaa hapa kanisani. Hata single mothers ambao tayari wameshakuwa wamepikika wako sawa. Kwenye ndoa bwana sio lazima uoe. Mimi nataka bikira ambaye hajawahi kuingilia na yeyote. Kwani wewe bikira? Nitaoaje mke ambaye ameshazaa? Yamkini huyo ndo ameshakuwa well equipped, atakufaa sana. Mimi sitaki kukaa na mtoto wa mtu, niletee nyumbani kwangu, hakuna shida. Wewe moyo tu. Vijana wa kiume ukishafika umri wa kuoa, ukiona inakusumbua sana masuala ya harusi, tell me, mimi nataka nioe baba. Nitakuuliza nataka kumuoa nani? Alafu nikiona yuko sawa, naambia nenda. Usisumbuliwe na harusi, ukumbi, ukaanza kulewa na hivyo vitu. Wewe njoo kwangu tutayapanga vizuri. Cha msingi oa. Umri ukifika wa kuoa, waache tu akina Harrison. Bado ni wadogo, ana miaka 18 akioa sasa kuniletea shida. Shanga mimi nimeoa mke wa pili. Mtoto mdogo akioa mke hataja kumwacha nyumbani kwako. Acha kukua. Haya, hatua ipi? Hatua ya kuweka akiba. Nilifundisha mambo. Chukua hatua kwanza kuweka akiba. Fungua akaunti ya akiba, anza kuweka akiba. Wana beni wafanya kazi, usimeze mshahara wako. Tuna malengo na kesho. Kila kitu nakula. Mshahara wenyewe ni mdogo mchungaji, kuna vitu vikubwa basi vinakutosha. Weka tu akiba hata 50,000. 50,000 zikisha kuwa kadhaa, angalau inakusaidia. Unashangaa ndani ya mwaka kakuweka zile 50,000 za kila mshahara, unanunua kiwanja mwisho wa mwaka, unashangaa unaanza kujenga nyumba ya pili. Nyie bwana, acheni mambo hayo. Kwamba umeshajenga kanyumba kamoja basi, mimi hapa namsubiri Yesu arudi mara ya pili. Nimemaliza kabisa. Kumbe wewe unaopakwa kununua bonge la gari, unapakwa nyumba zaidi ya 20. Nenda afuatie utajiri, jenga majumba mengi. Wewe mfanyakazi wa kiserikali, tunza hela, acha hata 100,000. Unafikiri basi utayaweza maisha kwa kula tu? Acha 100,000, ikishafika miezi 6 na 600,000. Nunua eneo hata Mwimi, nunua eneo hata Bukondamoyo kule Dodoma, nunua tu eneo, alafu anza kujenga nyumba ya pili, pambana nayo ijenge ikamilike. Basi nafika hata miaka 5 mbele una nyumba angalau 5, una nyumba angalau 8. Fight bwana, wekeni malengo ya kwenda mbele, usikae hapo hapo ulipo. Wewe ni mfanya biashara, unafanya biashara, weka. Kuna kijana wangu mmoja yuko wapi hapa? Allen yuko wapi? Simama wakuone, yule kule nyuma. Huyu kijana anafanya kazi ya kusukuma mikokoteni pale sokoni, ndio anabebea watu mizigo. Last time akaniambia nilipokuja hapa kanisani katika nafundisha kwa habari ya akiba, nikaenda kufungua akaunti ya akiba. Mara mwisho ananiambia nina akiba ya shilingi milioni 1. Nikasema this is very wonderful. Ndani ya miezi mingapi? Ilikuwa miezi mingapi? Hiyo milioni ulipata kwa ndani ya miezi mingapi? 10. Ndani ya miezi 10 ana akiba ya milioni. Tayari ameshanunua kiwanja. Unamuona wa kiasara sana. Ukimuona pale sokoni unaweza kumdharau, lakini ana akiba. Ila wewe unalipwa mshahara 700,000 kwa mwezi, yote haipo. Na ni mwaka wa 4 kwenye kazi. Una. Na uko sawa kabisa. Ambacho tunakiona kwako ni nywele zinazobadilika badilika. Umekuja na dread, umekuja sio na za kina Bob Marley, umekuja hivi. Unabadilisha mawigi tu. Na kucha ndefu za plastiki. Yaani ndo mbingu zikuangalia sema ndo maendeleo. Malaika anasema hii. Maadui wanaozuia watu kuchukua hatua, mazingira, roho za kifamilia, wanadamu na kufeli.
Akifeli mara nyingi anaweza kuogopa kuchukua hatua. Wanadamu dharau. Hata kwa wana wa Israeli walikuwa wanawatazama hivi, wanaangalia mnatoka hivi, lakini walichukua hatua mbele ya macho yao wakatoka. Wanadamu wanaweza kukuzuia. Kuna mama mmoja nilikuwa nasikia alikuwa amefungua kampuni, alishaanza kutengeneza nini hizi sabuni hizi, ile miaka ya nyuma 2012. Unajua mtu kutengeneza sabuni 2012 ilikuwa ni zamani kidogo, ndio watu wa mwanzoni. Adili maparachichi. Anasema hivi, adui yake wa kwanza aliyekuwa anamzuia kufanya hiyo biashara, kwa sababu lengo lake lilikuwa anasema hivi, ameokoka yule mama, bidhaa yangu lazima isafirishwe na magari kama ya Bakhresa. Akiona hivi anaambia miaka michache ijayo itakuwa inapelekwa bidhaa yangu mikoani. Very determined. Anasema adui yake wa kwanza alikuwa ni mume wake. Anasema akichanganya maparachichi, mume wake anakuja anambia unachafua nyumba yangu tu. Anaambia hivi, ehe, hem tuone sabuni, sabuni, sabuni. Anamcheka kwa dharau. Huyo ni mume wako. Cheka, anasema nikakata tamaa nikarudi tena. Adui wa kwanza ambaye alikuwa anamzuia ni mume wake. Inawezekana watu wakakuzuia nyumbani kwenu kabisa. Unafanya hiyo sabuni, unaambia hivi, hebu tuinuse. Usivunjike moyo, wapo hao siku zote. Baadaye kushangilia ukishafanikiwa. Amen. Nyosha mkono wako mwili juu. Mungu akupe neema ya kuchukua hatua. Tumemaliza hili somo leo, ni Mungu uliyenipa hili somo. Natarajia mwisho wa mwaka huu kila mshirika angalau mmoja, angalau asikose shuhuda hata mbili kwa jina la Yesu. Huyu awe na shuhuda ya kununua kiwanja, huyu ana shuhuda ya kufungua biashara mpya, huyu ana shuhuda ndoa yake imekaa vizuri, huyu ana shuhuda ya kwamba amekuwa kiroho vizuri mwaka huu, huyu ana shuhuda ya kwamba amejenga nyumba. Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa eneo lako pokea kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu. Asante kwa uaminifu wako na kwa rehema zako nyingi. Katika jina la Yesu, mpigie Yesu makofi mengi.